Unajaza mafuta ya gari na utaipeleka.
Tapeleka umaanisha nini? Nani ambaye atapeleka hilo gari?
Si utamwona mwenye atapeleka?
Wanchezea. Mimi ndo dume la mbegu bana. Mimi na Kanze tunapendana na ahadi zile zetu tulizopanga mpaka tuzitimize.
Hiyo ni urongo balozi.
Ah, wewe ndo mkweli basi.
Hutampata Kanze. Kanze umpati ng'o. Mimi nakwambia ukweli.
Mbona siku ile ongea kimafumbo wewe? Ama kuna kitu gani kinachoendelea hapa kijijini? Mbona nificha ficha? Sio mwazi.
Balozi. Wajua katika mila yetu mwanamke kutangaza hisia yake kwa mwanaume huwa ni ngumu.
Kivipi?
Lakini mimi nakupenda balozi.
Wanipenda?
Ndiyo.
Kivipi wanipenda? Sio mimi niko na Kanze, utanipenda vipi kisichana?
Hata kama uko na Kanze.
Utakunitia matatanishi sasa, utakunichanganya sasa.
Mimi nakupenda balozi.
Kwa hilo itakuwa ngumu.
Kwani mshaoana?
Ndio tuna mipango ya kuoana sasa hii, tunapanga mikakati. Mbona kama uelewe na wajua kila kitu.
Vipi Kivyere, mbona wakamenyana?
Wakamwambia ni mazito, hata sijui nianze wapi kukuelezea. Wajua ni hivi. Wajua wazazi wake Kanze na wazazi wangu mimi wataki tuwe pamoja, mimi na Kanze, wataka tuvunje ndoa yetu. Lakini kwa hilo sina shaka Mungu atasaidia. Lakini mimi naamini Mungu.
Sawa balozi, lakini mimi nakupenda kwa dhati. Acha nikuachie dhamana yangu.
Unaacha nini tena?
Mimi nataka nikuvishe hii pete, hata nikiwa nawe pia nitasikia raha.
Pete? Pete tena? Na Kanze akiniona nayo itakuwaje?
Eh. Hutamwambia kama mimi ndo nimekuvisha.
Ala haula. Utakuntia tabani wewe.
Hata si hivyo.
Unataka kunifanya Kanze nimkose. Na mimi nampenda kwa dhati.
Wewe wacha nikuvishe hii pete, ili na mimi pia roho yangu itakuwa radhi. Hata kama hunipendi.
Kasichana usijali, si kwa ubaya. Na nini vijana wengi wako kijijini hapa.
Sasa kwani wote ni wewe?
Utawavisha kwani paka mimi? Pete ukamvisha, kwani lazima mimi?
Mimi nimekuona wewe. Hebu leta hebu nikuvishe.
Kasichana, mimi niko na Kanze bana. Taasisi wangu. Na imani mimi nitafika mbali. Kweli kabisa. Maanake siku njema huonekana asubuhi. Na imani tutafunga harusi kubwa hapa kijijini kukata na shoka.
Lazima iwe kubwa.
Tena familia zote mbili zifurahi. Watoto wafurahi pia, watu wale.
Ah, Kanze.
Na?
Vipi?
Poa.
Eh, inakuwaje?
Vizuri sana.
Nilikuwa naja huko kwenu.
Atangulia mimi nakufuata tu nyuma.
Utakuja kwenu?
Naja. Jali naja.
Alafu
Alafu ni?
wewe sipendi.
Usijali.
Na shauku na yule kijana.
Kwa nini?
Basi tuachane na hayo. Najua tukiendelea kuishi natumai ningeomba tupate watoto watano.
Watoto watano?
Ndio.
Ah, kwani utabeba wote hapo?
Achana na mke wangu.
We balozi.
Achana na mke wangu.
Una nini jamani, niongeleshe? Balozi. Balozi jamani, una nini? Jamani, ana nini balozi?
Unajifanya una mbio sana. Mara ngapi nitakwambia wewe? Achana na mke wangu.
Nisamehe.
Achana na mke wangu.
Nisamehe. Nisamehe. Nisamehe.
Jamani balozi. Balozi, balozi kipenzi changu amka. Balozi. Sasa kafanyika nini huyu? Balozi. Majirani saidieni.
Balozi, balozi. Kuna nini mwanangu?
Mbaya tena balozi?
Kuna nini mwanangu? Nini balozi? Balozi mfanye nini wewe? Nini tena balozi?
Ameanguka tu, sijui kameangusha na nini hapa.
Bebeni, saidieni.
Hebu mama nieleze, kuntokea nini huko?
Jamani, mimi sijui, kaanguka tu kule.
Kuna nini huku jamani?
Kwema huku jamani.
Hapo hapo, hapo hapo.
Kwema.
Kuna nini nauliza bwana Mabanya?
Mama jamani.
Nenda, nenda zenu.
Kuna nini? Balozi.
Barabara nyeupe imesema nendeni.
Jamani, balozi
Shida zote wewe ndio umezileta wewe.
Kwa nini?
Ni yapi tena bwana?
Kwa nini?
Kuna nini?
Mwanga sana huyu.
Tulia, tulia, tulia mzee, tulia mzee, tuangalie haki tulionao mbele yetu. Punguza jazba.
Yule mzee kisirani, nimesema yule mzee kisirani.
Punguza jazba, nakwambia punguza jazba mzee Bambanya.
Angalia mtoto wangu alivyolala hivi.
Tu haya yazolewa mwenyewe namna gani?
Yule mzee kisirani sana yule. Tamaliza yule mzee yule.
Sikiza, sikiza nikwambie mzee mwenzangu.
Mimi na uchungu sana, mimi nasikia uchungu sana yule mzee, sitaki kumsikia kabisa.
Tuliza jazba mzee.
Nimesema sitaki kumuona.
Tulia mzee.
Jamani, Katana alivyotupita pale tulipokuwa na balozi. Balozi si akaanza kufanya vitu vya ajabu. Yaani nimeshindwa hata kumuelewa. Ulivyopita tu pale, balozi kaanza kufanya vituko vya ajabu visivyoeleweka. Amebaki tu kama sanamu, simuelewi, namuongelesha hata anisikizi.
Balozi.
Balozi yule balozi unayemjua, kidogo akaanza kutoka mbio. Alipotoka mbio pia mimi ikabidi nimemfuatilia nyuma. Kumfikia, ameanguka chini, sijui kazimia, sijui kafanyaje. Nimemshangaa yani. Kabidi nipige nduru niite majirani. Nikatoka mbio nikaenda kwa mjomba wake nikamjulisha kuhusu hiyo habari. Ndio tukabidi tukaja tukambeba tukampeleka nyumbani. Hata hivi nimetokea kwao tu dakika hii.
Sasa Katana
Nimemwacha bado hata hajaamka.
amezimia.
Sijui yani, sijamuelewa. Sijui amezimia, sijui ndio kafanyaje, sijamuelewa kabisa.
Wewe unadanganya.
Ukweli ndio nimetokea yani kwao hivi.
Sasa mtu anaweza angukaje hivi bure bila sababu yoyote?
Mimi ninashangaa yani tumeongea tu kabisa vizuri. Kidogo kaanza kufanya vituko visivyoeleweka. Nimeshangaa yani amenishtua roho.
Sijui leo tukamwangalia.
Twende, itakuwa hata vizuri sana.
Lakini nikumbuka kitu.
Nini?
Unajua kuna wakati alikuja akanipatia story
Kuhusu?
kuhusu, nasikia wazazi wake na wazazi wako ni kama yule mjomba wake yule ni kama ana mzozo sijui na baba yako.
Ndio hata mimi nilisikia sijui walipigana.
Sasa Katana nilisikia anasema kuwa vile wazazi wenu wana mgogoro, anajua wazi kuwa nyinyi sijui mlikuwa mpanga kuoana sijui nini.
Tulikuwa tumepanga kuoana.
Sasa anasema hiyo kitu ita affect ndoa yenu kwa sababu wale wako na mgogoro. Sasa akaniambia ana mpango wa kuwa haiwezekani hiyo ndoa yao eti sijui ififie hivi hivi. Atakuja siku moja au akuchukue aende sijui aende ajifanye amezimia, alafu ile akianguka chini pale, wewe ukijaribu kumshika, maana wewe utakuwa umeshtuka. Ukijaribu kumshika yeye atakushika, alafu atakubaka. Ndo ajue hata akiondoka ajue hiyo ndoa imeisha, lakini pia wewe naye amekufanyia hivyo.
Katana, hivyo unasema kweli?
Alinieleza hivyo kweli. Hata ilikuwa juzi.
Balozi ninayemjua hawezi kunifanyia vitu hivi.
Mimi nakwambia ukweli, wana wakudanganya. Mimi nakwambia ukweli.
Na kwa ile hali niliyomwona nayo sidhani kama alikuwa anajifanya.
Wewe hujui wanaume wewe.
Na balozi namjua mimi mwenyewe. Tumetoka naye mbali yule.
Kutoka mbali na mtu si tatizo, lakini angalia ile tatizo iliyoko baina ya wazazi wako na mjomba wake. Yeye mwenyewe alikuja akanieleza, sio kweti ni kitu nabuni.
Ndio.
Mimi si mbunifu mimi wa mambo kama hayo.
Tulikuwa tumekaa kabisa na balozi tukaongelea hayo kuhusu kupigana kwetu kwa wazazi.
Kwa hivyo uamini si?
Mimi sikuamini, nashindwa kukuamini maanake balozi leo nilivyomuona sidhani kama alikuwa anajifanya.
Uamini nachokwambia. Hey, una bahati wewe. Mimi nakwambia ukweli na kuapia, una bahati. Leo angekuwa amekuwahi, alafu ndio hivyo anasepa mtoto wa kiume.
Sana au unanidanganya?
Unabaki hapa hapa kijijini, wachekwa na kila mmoja hapa.
Jamani, Katana unanitishia sasa.
Mimi hata siendi kumwangalia huko mimi.
Mbona jamani tulikuwa tunaenda sote?
Wacha ende zangu kwetu mimi. Hata chenye nilikuwa nakuja kukwambia, nitakwambia siku nyingine.
Jamani.
Sasa mzee Mombo.
Naam.
Nimepata tetesi
Za nini?
kwa mzee Bambanya.
Bambanya wa mavi.
Kwa nini usema mavi ndugu yangu? Mkumbuke nyinyi ni jamii katika kijiji hiki. Na iwapo mtakuja mwanza kumenyana mbele ya watoto watawachukulia namna gani?
Bwana mshauri, mimi nimekuja. Kama una la maana la kuniambia niambie. Maana mimi na shughuli nyingi nimewacha, ukinitajia huo mtu nasikia kutapika.
Acha nikwambie kitu kimoja basi. Amesema kwamba umemwingilia na ukaanza kumpiga, jambo ambalo si vizuri kabisa.
Na bado
Ala. Imekuwaje kusema bado? Kwani tatizo nini lilikuwa kubwa?
Kwenda shambani kwangu, mipaka anayejua. Anapanda miti ndani ya shamba langu. Ananionyesha mimi nini?
Anapanda miti ndani ya shamba lako.
Ananidhalilisha.
Lakini si unajua sheria? Si unajua sheria? Si unajua sheria?
Fimbo iliyo mkononi ndio wenye kuua nyoka mwenzangu.
Kama nyoka hayuko,
Ulikuwa unataka vipi?
ungekuja ukaripoti kwangu tukasuluhisha haya. Angalia mmemenyana, imekuwa aibu kwa kijiji chetu. Wazee kama nyinyi, rika lako wewe. Ninakuaminia, najua hujakosana na mtu katika kijiji hiki. Leo hii umetuletea aibu kubwa sana.
Ni kweli mzee mwenzangu, lakini ilibidi hasira. Kule hasira ni hasara.
Basi ningekuomba sana, ikiwezekana kesho mida kama hii mje hapa tuwasuluhishe.
Naam.
Umetia doa kubwa sana kama wazazi ya kijiji hiki. Ukumbuke wewe una binti, yule naye pia ana kijana, si ni kweli? Hii mnaitwa karibu tu mababu.
Ndio.
Leo hii mmetuletea aibu kubwa.
Lakini siko tayari binti yangu aolewe na kijana wake.
Sijakwambia mambo ya kuolewa, namaanisha kwamba wale ni watu ambao wanakaa pamoja. Umeelewa?
Yaani binti yangu na kijana wake.
Si wanasomea mahali pamoja, ni kweli?
Siwezi ruhusu hilo, labda niwe kaburini.
Basi siseme sana, tema mate chini. Manake hujajua ni lipi ambayo Mungu anatupangia. Na tunapoishi katika dunia hii kuna leo na kesho pia.
Mwanangu haolewi.
Sijasema wataolewa, lakini umefanya makosa kumpiga yule mzee.
Mimi nimesema kama ni mambo ya mwanangu kuolewa, sitaki ushauri.
Nasema hivi, ni kesho uje tuwasuluhishe habari ya kwa nini mnapigana.
Lakini ndio. Sawa basi. Zungumza naye.
Nitamwita.
Sawa.
Umeendelea kuwa mnaenda kukaa na yeye. Anaweza kuleta sheria zake sasa. Soko na msingi. Chini angalia.
Jamani mpenzi wangu, pole kwa yaliyokutokea. Sikutarajia kama yatatokea vile. Naomba tu nisamehe.
Au usijali Kanze, unajua ni hali ya kawaida, mambo ya kawaida, ile ilitokea tu. Tuache yaliyopita tugange yajayo.
Sawa.
Mimi mpenzi wangu kuna kitu cha kukuambia.
Nini?
Nimepata mwaliko wa kazi, itabidi niende nje ya nchi kwa miaka 2 tu.
Ah, unasafiri nje ya nchi yani jamani?
Mimi naenda kweli Kanze, nitafanyaje? Unajua mwanaume kujituma.
Ndiyo, hata kama kikazi mimi nitabaki na nani?
Sijali Kanze, si miaka 2 tu naenda kikazi nitarudi. Mimi bado nakupenda.
Ah, mimi nahofia. Ah, ndio najua unanipenda. Nitabaki na nani?
Sijali mpenzi wangu, mimi ni wako, na wewe ni barafu ya moyo wangu.
Yeah.
Kijiji chote wewe ndo mtu wangu, hakuna mtu mwingine.
Ndiyo kijijini mi wako, uko nje. Twenda kapata visichana vizuri unisahau na mimi.
Ondoa shaka kwa hilo. Mimi nakupenda sana.
Ah, waweza kapata mzuri alafu mimi unanisahau huko kijijini.
Kumbuka Kanze, tunatoka mbali bana, siwezi kuacha. Ahadi yetu iko pale pale.
Ah.
Kweli?
Haya, na ibaki hapo hapo.
Kanze. Eh? Yaani wewe balozi unaingia kwenye himaya yangu bila kuniheshimu mimi?
Sio hivyo baba. Samehe baba, yaishe tu baba.
Baba msamehe.
Ingia ndani haraka wewe. Mimi mara ngapi mimi nitakuwa nakukanya?
Samehe baba. Baba, yaishe tu baba, ni leo tu baba, samehe.
Wewe unanitakia shari wewe.
Samahani baba.
Mimi nitaua mimi. Leo kila siku.
Mama,
Wewe. Wewe. Wewe, niachilie mke wangu. Wewe, hebu niachilie. Huyu mwanamume anataka nini hapa kwangu?
basi mume wangu basi ameisha.
Haya niwache.
Ah, yameisha.
Huyu Kanze huyu.
Ah, pole mume wangu.
Huyu Kanze hana adabu.
Hebu tuende kwanza ukaoge maji.
Huyu Kanze hana adabu. Wewe Kanze wewe.
Basi mume wangu basi.
Niwache. Niwache. Niwache.
Warembo. Mzee.
Poa.
Eshi. Vipi Kanze, mbona umepotea?
Nipo tu mbona.
Mbona Katana anasema hakuelewi?
Anielewi kivipi yani?
Anasema kila atakachoongea ni wewe sijui vipi vipi, na Katana anakupenda sana wewe.
Ananipenda.
Si hujui hilo?
Basi sijui, huwa naona kama vile ananitania au.
Katana yuko serious. Hakutanii, hana matani kati ya mambo hayo.
Basi mimi sikumtilia maanani.
Inapaswa umuelewe jinsi gani anavyoumia moyoni.
Lakini mimi niko na kipenzi changu tayari, sasa itakuwaje?
Kipenzi chako yupi?
Balozi.
Unafikiri balozi anakupenda?
Ndio, na mimi ananipenda.
Balozi hakupendi.
Kwa nini unasema hivyo?
Balozi anakudanganya danganya tu akutie mimba potelee mbali.
Mbona?
Sina kwambia balozi hana nia nzuri na wewe.
Wewe kama umetumwa, wewe rudi huko ulikotumwa.
Kwa nini?
Mimi na balozi tunapendana sana, tena toka zamani.
Kwambia Kanze, hilo nimekwambia nielewe.
Mimi naamini wewe una miadi tu ya kututenganisha mimi na balozi.
Sitaki kuwatenganisha mimi. Nataka kukwambia, nataka kukutoa gizani.
Unajaribu kumtetea rafiki yako Katana, lakini kwa hilo hutoweza.
Sikiza Kanze, mimi simtetei Katana. Na kutoa wewe gizani. Kumbuka umjui una
Sitaki kama kutolewa gizani ndio hivyo basi wacha tu niwe gizani. Tosha.
Kanze, lakini unapotea wewe. Sawa.
Hai, niambie.
Vipi mwanangu? Mbona nakuona umezubaa nini mbaya?
Bwana, mimi nangoja mtoto hapa.
Mtoto upi naye rafiki yangu?
Shule mtoto wangu bwana Kanze.
Kanze.
Wewe.
Wasubiri Kanze hapa wewe.
Sasa
Kanze namuona huko mitaa kati huko.
Huko?
Si ndio wasema msubiri Kanze hapo.
Ina maana hapa nasubiri maembe chini ya mnazi sio?
Si inawezekana. Maana kama mtoto namwacha huko.
Tuachane nayo. Najua una habari mpya. Vipi sasa?
Habari mpya hapa kwangu ukosi mbona? Sijui zinakuwa nayo yule mtoto mimi.
Yule yule.
Naketi naye hapa kwa hapa. Ona. Namuuliza vipi wewe na kuhusu wewe na Katana vipi? Ona. Anaambia basi Katana mimi ninampenda lakini yeye simuelewi. Ona.
Lakini tatizo ni kuwa yani kidogo nikimwenga simuelewi elewi yani, maana nikimwambia hivi naona anakwepa kwepa, hanipi jawabu.
Yule mtoto asema wewe ndo hakuelewi.
Lakini unajua nini? Chana niko na masapota kibao. Namjua yule kasichana? Yule basi ananisapoti.
Lakini sasa ukishika mkono pia naye izuie naye rafiki yangu.
Ndio hivyo nang'ang'ana. Wajua naona kile jamaa kizito kizito kile sijui balozi nani yule naye
Basi ngoja nikupe story yake huyo balozi. Juzi alienda pigika kwao. Si unajua yule apenda kumfuata fuata tu yule mwenyewe hamtaki lakini anamfuata fuata tu.
Si ndio aonekane mtaani sijui nini ajipanua.
Sasa juzi alienda fumaniwa na babake. Alitandikwa. Nakwambia rafiki yangu kwako ungecheka.
Alipigwa?
Walizajibu mbona?
Natamani ningekuwepo yani hata mimi ningeongezea.
Nakwambia alitandikwa nikishuhudia hivi na macho yangu.
No. Basi hapo nafasi ni yangu sasa.
Lakini rafiki yangu ukizubaa atakufyeka kweli. Ukizubaa. Maana yule jamaa ukizubaa itabidi ataenda kwa babu yule jamaa.
Ina maana wamuunga mkono. Fanya hivi. Ulikuwa ishia vipi?
Mimi nilikuwa niko mitaa.
Sasa fanya hivi. Wewe wenzetu, alafu baadaye najua mida kama saa mbili mbili hivi lazima atarudi, atapita na nchi ataja
Lakini rafiki yangu ule mtoto ni wako. Sasa nini ujisimamishe simamishe hapa naye rafiki yangu.
Sasa mjomba, mimi nakuombea safari njema. Na kufika kule ukumbuke ulikotoka.
Mjomba, usio na wasiwasi na mimi. Cha msingi tu na sekondari. Naomba mfike salama, nipokele vizuri kule. Na mimi nikifika tu nitakupigia simu mjomba. Kama nishafika niko fresh.
Ndio.
Nipo kwenye ile kampuni.
Sisi unajua jomba tunakutegemea.
Kabisa kweli.
Kwa hivyo heshimu mkubwa wako, mdogo.
Ili maisha yako yawe mazuri. Na kuhusu Kanze mjomba, sahau kabisa.
Kuhusu Kanze mjomba usijali. Mjomba Kanze mimi niliachana naye kitambo. Mwanzo ile familia yake ni mbaya sana. Kweli mjomba, mimi niliona mwanzo wakati ule wa mizozo ya mashamba, mipaka nini, mpaka alikuwa anataka kupigana nini marungu na mapanga.
Ndio. Ndio.
Mimi sikufurahia kabisa kitendo kile hapo.
Nitafurahi sana jomba kama umechukua uamuzi huo.
Sawa sawa, usijali mjomba. Mimi na imani nikifika kule labda Mungu anijalie nipate mwanamke mwingine mzuri nifunge naye ndoa na harusi kubwa kukata na shoka. Kwa hiyo ndio mjomba wangu hapa kijijini, hakuna mwingine. Wewe ndio mzazi wangu bwana.
Kabisa, najua nimekutegemea wewe jomba.
Mjomba, usio na wasiwasi.
Kweli.
Wewe niombee tu nifike salama, mambo yatakuwa mazuri. Basi, sio na wasiwasi wote mjomba.
Asante jomba. Tuendelee kula jomba.
Mke wangu, endeleaje na hali yako?
Hali yangu kwa kweli bado si nzuri.
Ole, hali yako ni ya masikitiko mke wangu. Na pesa zimeisha kabisa. Itabidi niende kwa mzee Mambo nikamshauri angalau ongee na bwana Bambanya tupate zile pesa zetu. Unajua mzee Bambanya akitia saini tu tutapata zile pesa. Tupeleke hospitalini.
Ndio mume wangu, utakuwa umefanya jambo la busara sana, ili niweze unipeleke hospitali nikachunguzwe zaidi.
Unajua palipo na wazee hapaharibiki jambo.
Ndio.
Najua kweli kwa si ukoko. Wacha nimuone bwana Mambo labda atasaidia.
Sawa.
Safi, inakuwaje?
Mbona umepotea?
Ah, niko mimi.
Huoni mitaani baba.
Sijua mtoto wa kiume mpaka nijitume mimi. Lakini tuko tele mimi kijijini hapa.
Sipotee hivyo naye rafiki yangu.
Nipo bwana, niambie.
Poa.
Leo unaishi ama?
Ah, mimi siwajua ishi kwangu huwa hazipungui.
Ndio. Nipe mistari sasa.
Ah, nakwambia Kanze.
Kanze? Kanze amfanyaje?
Kanze, Kanze mazana mambo Kanze. Kanze nimemkuta na Katana leo.
Wakifanyaje na Katana?
Wameshikana mikono, yani wamekumbatiana mpaka walivyoniona wenyewe wameshtuka.
Ah, wacha. Wewe, wacha.
Nakwambia walivyoniona wenyewe wameshtuka.
Kanze yule mmoja ama mwingine?
Kanze huyo huyo hapa kijijini, kwani umjui wewe?
Ah, labda umefananisha wewe. Mimi namjua yule. Si Kanze sijua ni wangu, mimi nampenda.
Kwani mimi simjui Kanze?
Labda wako wengi Kanze bana. Unajua tu binadamu fanana.
Wako wengi gani bwana kijiji? Kijiji hichi kuna Kanze wangapi? Si ni huyo mmoja tu.
Oye, Ngumba unaambia ukweli Ngumba mama tani.
Tushaitaniana mimi na wewe nawe.
Eh, bado tunashangaa.
Sasa si uamini? Nakwambia mtoto hakupendi yule.
Alikuwa na Katana.
Alikuwa na Katana.
Ndio maana ile siku ile ngutana njiani pale alikuwa akina mafumbo.
Ah. Sasa asema ajipeleka peleka tu yeye, lakini yule
Hakuna shida, nitadili na Katana. Katana si bado yuko kijijini?
Katana yuko.
Eh, hajasafiri. Maana nilikuwa nasikia na mpango wa kusafiri. Nitadili naye, hakuna shida.
Lakini nakwambia yule mtoto yeye. Achana naye maana wewe
Ah, Ngumba acha hizo bana. Kama na mwingine niambie bana. Yule mtoto ni wangu hapa amekufa ameoza kwa Ngumba kwa balozi.
Katana sasa amekufa ameoza vipi na Katana amechukua?
Ah, hamna. Labda ilikuwa ni story tu anapiga lakini siamini.
Katana amechukua. Story gani?
Itakuwa ni msichana mwingine.
Nakwambia alikuwa wamekaribiana na wana wewe vipi wewe?
Binadamu hufanana bana. Ah, wapi bana, Ngumba wanitania bana, hamna lolote.
Mimi sikutanii, nakwambia ukweli.
Mimi nitachunguza, mimi nitamtafuta Kanze wangu nimkutane naye nimueleze yote au nimuulize kama ni kweli.
Nakwambia huna bahati. Kama umetegemea yule, huna bahati rafiki yangu.
Ama ndo mtaka Ngumba usiniambie.
Ah, mimi simtaki.
Ah? Utakuwa kama Katana.
Ah.
Maana nyinyi wa vijana wawili nyinyi hapa kijijini ndio siwaamini nyinyi.
Mimi nakwambia rafiki yangu sio hivyo. Mimi siwezi fuata demu rafiki yangu naye. Mbona nichukulia hivyo?
Au maneno unaniambia hata sina raha kabisa.
Ah, ndo amini basi hivyo.
Ah, Kanzi wangu yule mmoja yule. Mimi tunapendana. Maana hivi karibuni tunataka kufanya pingu za maisha.
Ana harusi itakuwa wapi? Harusi itakuwa wapi? Kwani Katana atakuwa ameenda wapi?